Sanangai.
Master Nanga, très bien.
Mambo vipi? Shwari kabisa. Uko freshi?
Pepele pepele. Pepele pepele.
Kuna mtu nilikuwa nilimsikia juzi kati hivi akaniambia mbona ile gusa achia twende kwao ni ya huku?
Ya, kwanza ndo kitu gani?
Gusa achia twende kwao.
Ndo sasa nini?
Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga wanasema gusa achia twende kwao. Lakini hawachezi gusa achia twende kwao, alafu inachezwa huku Simba Sports.
Sasa sisi ukiangalia jinsi tunacheza ni gusa achia twende kwao au tayari tuko kwao. Tunaachilia tukiwa kwao, tushafika.
Mshafika.
Muda yote tu. Sasa Master Langa tumecheza na timu ambayo haijakamata hata goal shoot on target. Sasa gusa achia twende kwao vipi?
Nakuja wapi? Mshafika kwao siku nyingi.
Shemalon Fondo ana shoot on target tatu kuliko ye moko.
Yeye beki wa kati.
Ah. Leo balaa.
Hongereni sana bwana.
Ni kitu ya kawaida sana.
Mechi ilikuwa rahisi kama ambavyo.
Kwanza leo unatakiwa tushukuru kwa ukubwa sana Master Nanga.
Kwa nini unasema?
Tumeshinda goli 3. Tumekamata pointi
Tatu.
ikiwa ni saa 12 kabla ya kufika saa ngapi? Saa 3. Wewe umekamata miklo ngapi?
Mabao tatu.
3. Na wewe umekamata miklo ngapi? Miklo 3. Huko naona golikipa wetu amefikisha clean sheet ya 10 na ngapi? 13. Macho ya leo goli 3.
Hongereni sana.
Leo ni mwendo ya 3-3. Ikiwa ni siku moja kabla ya kuingia juma ngapi? Na mimi kazini kwangu natakiwa kesho niingie saa 3.
Master Nangai, kuna mtu alisema kwamba mechi haiwezi kuwa ngumu kwa sababu ni kama Aden vs Rage.
Nani aliongea hivyo?
Niliona alipost ALLY Kamwe.
ALLY Kamwe. Sasa wewe unabidi muangalie akili yake iko vipi.
Master Nangai.
Turudi sasa na akili wa kawaida. Mumiliki wa timu ya Tabora United, mwenye maono na timu ya Tabora United, anayelipa mshahara timu ya Tabora United, anayefikiria na kuwaza juu ya timu ya Tabora United ni mwanachama wa timu ya Dar es Salaam Young Africa.
Wewe.
Lialia, mimi ndo nawaambia. Lialia wa timu ya nini?
Huyo ndo mbeba maono.
Yes. Ismail Aden Rage yeye ni mkazi wa Tabora, ni shabiki kama walivyo washabiki waliotoka wakaliua.
Lakini mjumbe kwenye kamati za Tabora United.
Bado ana maamuzi kama mwenye mali. Hawa wajumbe wanakuya tu kujaziliza, kujaza nyama. Master Langa. Huwezi kufanisha muoaji na mshenga, au huwezi kufanisha muoaji na shemeji. Muoaji yuko muoaji. Mwenye mali ni Yanga lialia. Mwenye mali hivi atakubali Rage leo ambaye yuko mjumbe, mtu wa pembeni aweke hata hela yake aseme achia Simba kwa sababu yeye yuko Simba? Nafikiri yeye afurahi. Hivi kweli mwenye mali leo hii achie timu yake ifungwe kwa sababu eti maneno za Rage inaingia akilini?
Haiwezekani.
Hata mtoto ambaye haiko na akili.
Lakini inawezekana Aden ana ushawishi mkubwa kuliko mwenye mali.
Mwenye mali mshahara unachukua kwa mwenye mali uje ushashia na mtu ya pembeni. Rage, unajua kazi ya mjumbe mwenye timu anashauri maamuzi ya mwenye mali.
Okay.
Mjumbe kazi yake kushauri maamuzi ya mwenye mali. Mwenye mali Dar es Salaam Young Africa. Yanga lialia. Mwenye mali anataka ushindi
Kwa mwenye mali kaumia zaidi kuliko Ismail Aden Rage leo.
vibaya muno. Vibaya muno. Alafu useme eti leo eti mshauri anakuwa na nguvu ya kusema kwamba ya kutoa maelekezo ya machi kuliko mwenye mali.
Ngumu sana.
Mshahara zake zote yeye ndo anatoa. Anatoa wachezaji wa angalia matimu jinsi wachezaji wanatoa nje wapi. Sisi tunamjua mwenye mali hata hapa Dar es Salaam jinsi anakala tunamjua.
Anakaa hapa mjini hapa. Yuko hapa mjini hapa.
Mimi ndo nakwambia mwenye mali, fuatilia mwenye mali. Na ni mtu ambaye anatamani timu yake ifike mbali. Timu yake ilimefunga Yanga pamoja na kwamba yeye ni Yanga, ile alifurahi. Anaona kweli na timu ya kupambana. Timu yake ya ndani ya Yanga leo.
Leo kimemshinda.
Alafu leo hii tuseme afurahi timu yake kufungwa.
Kimemshinda leo.
Sasa utaifunga wewe timu pekee Tanzania iko kimataifa?
Ni ngumu sana.
Unaifungaje?
Ni ngumu sana yeye.
Unaifungaje? Chikola leo kila alikuwa akipiga utafikiri goli iko mbinguni.
Anafikiria huko tu. Nazi.
Mpaka refa akamwambia wewe mpira uchezwi na malaika chini.
Weka chini mpira huo. Christina Mwagala aliongea sana, Christina Mwagala aliongea sana.
Uchezi na Mungu. Alikuwa ni haki yake kuongea kwa sababu tayari amepata matokeo mwenye timu zingine zote ambazo ziko nyuma ya Simba. Amepata matokeo mbele wa Azam draw, amepata matokeo mbele Yanga, amefunga goli 3 ambao sisi ndio tumekamata leo.
Umewalipia.
Tumewalipia huko unaona. Kwa nini asitambe?
Sawa sawa.
Akaona kwamba nitawafunga nao, lakini mwisho wa siku amekutana na kitu Kilio.
Hali hiyo. Timu ina Leonel Ateba. Funga kamba mbili.
Leonel Ateba, achana ile striker.
Eh?
Achana ile striker.
Magoli 4 penalti kwenye 7.
Sasa magoli 4 ya penalti, kuna mtu jana ameweka penalti ashawa kufunga.
Kosa sana penalti. Kumbe penalti sio rahisi hivi bwana.
Penalti is a simple thing.
Watu ndio inabidi wakubali kwamba penalti sio jambo dogo.
Kama unataka kuamini kwamba penalti sio timu rahisi, muulize Aziz Ki.
Okay.
Waulize Yanga, wana wachezaji wangapi ambao hawana uwezo wa kupiga penalti?
Hivi ni wengi?
Simba aha anaweka. Leonel Ateba anaweka. Mulete Shomari Kapombe anaweka. Kila mtu ana uwezo wa kufunga mwenye penalti. Sasa hii mapenalti tumeweka mwenye mapembeni. Ushindi goli tatu hamna nani ya penalti.
Moja. Mnachagua watu wenyewe.
Sisi tunachagua.
Lakini wao wanasema fanyeni mnavyofanya. Lakini tarehe 8 mwezi wa 3 sio mbali.
Na sisi tunaisubiri kwa hamu sana.
Acheni utani.
Tunaisubiri kwa hamu sana, tena itakuwa ndio siku ya mwanamke mwenye duniani.
Wanasema siku hiyo
Kwa tutawaunganishia sisi, itakuwa siku hiyo tunatoa zawadi kwa wamama. Simba tunaandaa zawadi ya wamama kusherehekea hiyo siku tarehe 8 Machi, wamama yote mwenye duniani.
kwa hiyo siku itaonekana nani atafurahi zaidi na wanawake.
Yeah. Yes. Yes. Si ndio tunawaandalia siku hiyo wamama sherehe. Ni hapa tu kusema tayari naongoza ushindi. Na
Lakini mmefungwa mara 4 mfululizo.
imwende Mama Samia. Mara ine za ndeni nini master? Hii Simba ukiangalia jinsi ambavyo imecheza leo na ile timu ambayo inacheza haieleweki. Inacheza mfumo gani?
Ndio aliwafunga mzunguko wa kwanza.
Wewe uliona hata magoli. Sasa kuifunga Simba ni mchezaji afanye makosa wa kibinadamu, sio mfumo. Eza mfumo te. Eti kwamba timu ndio nasema mchezaji amekosea yeye, ameteleza.
Inaweza kutokea lakini
Mbona kama mnajiamini sana hivi?
Si timu iko pale kila mtu anaona. Na hapa tunajenga timu lakini hamna timu ambayo inafikia sisi. Kimataifa tunafanya vizuri, ndani tunafanya vizuri, tunaongoza kundi. Kuna watu wameongoza ligi kabla hata Mwamposa hajaombea watu leo mapepo. Tayari tumetelemusha.
Wakina nani?
Mtu alikala pale juu pale. Kabla hata WhatsApp status haijaisha muda, siku hizi nakala masaa 24, tayari mtu ametelemuka pale juu. Kabla watu waliopanda sijala kutoka Dodoma, kutoka Dar kwenda Dodoma hawajafika.
hajazoea maisha hayo.
Watu tayari watu washatelemuka pale. Sasa wewe unaongoza msimamo gani? Kitu gani unaongoza? Okay.
Hiyo sio msimamo hiyo.
Msimamo unashinda ukala hata masaa 24 kweli? Kweli masaa 20 unashinda kumaliza. Kweli? Juu ya nini?
Kukaa kileleni tu pale kushinda masaa 24.
Kukala tu pale kilele una 24 unashindwa kukala pale.
Fika kileleni sio mchezo.
Manake tungecheza machi siku moja wangeisahau kilele.
Wasingefika kileleni.
Wamekala kileleni masaa 22 na dakika 40 pekee.
Wewe Masangai, shukrani sana bana.
Merci master.